Delivered a fiery speech in Embu County, dismissing claims that the former Deputy President Rigathi Gachagua campaigned for him in the region. The president insisted that he personally sought votes from Embu residents and defended his political credentials.
Speaking during a church service at Full Gospel Church Gatunduri in Embu County, President William Ruto insisted that he personally sought votes from the region's residents. In an apparent jab at former Deputy President Rigathi Gachagua, Ruto said no one, especially a one-term member of parliament, could teach him politics.
Naona hata watu wengine wanasema hapo, oh, sijui tutamfundisha ati Ruto siasa. Sasa wewe mtu one term MP utanifundisha mimi siasa kweli? Mimi nimekuwa around bwana kwa muda mrefu. Ama namna gani? Yes. Na mimi si mtu ya kuombewa kura, mimi ni mtu ya kujitetea na Mungu yangu na kazi ile mimi nafanya.
The president reflected on his political journey, recalling his first visit to Embu as a young man.
Nilifika hapa nikiwa kijana mdogo, nikiwa nimemaliza university, nikarudi hapa tena, wakati huo hata sikuwa nimeoa. Nikarudi hapa sasa nikiwa na mke, nikarudi hapa tena nikiwa mbunge, nimekuja hapa nikiwa naibu wa rais, nimekuja hapa kwa mapenzi ya Mungu sasa nikiwa rais wa Kenya.
Ruto further announced that the National Infrastructure Fund will spearhead long-term financing for projects in roads, energy and irrigation. He also highlighted ongoing government projects in Embu, including the construction of hospitals, markets and roads.
Your Excellency, we feel as the people of Embu that we have gained more from you than any other president in the past.
Cabinet Secretary Geoffrey Ruku defended the president, dismissing his critics as ill-intentioned and affirming that Kenya Kwanza leaders will remain firmly behind the administration.
Jameni, hata pale kwa mboma, kama kiongozi wa mboma anapigiwa kelele kila wakati, hiyo mboma haiwezi kuwa na amani. Lakini baba wetu wa taifa Mheshimiwa William Ruto, hata wakati wanapiga kelele, unaendelea kufanya kazi kwa bidii bila kusikia hiyo kelele hata kidogo.
Embu Governor Cecily Mbarire also pledged her continued support for President William Ruto and his administration's development agenda.
I want to tell you, Your Excellency, where I'm going to stay with you, because nitakaa na wewe. Siendi, siendi mahali.
The Embu visit saw President Ruto reaffirm his role in securing political support in the region while outlining his administration's development priorities as local leaders rallied behind the government's agenda. Mike Kagwongo, TV47, Nairobi.